Alhamdulillah thumma innal hamda daiman lillah. Tumependekeza leo katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao kwamba wanafunzi wetu na muhibina wetu na ashabi wetu wapenda kila wasia ambao kwamba haswa wa wahusu Waislamu kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio sisi tuendelee nayo. Leo katika wasia wa leo ni mkubwa kabisa, ni mkubwa sana. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nasi, rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi. Bwana Mtume atuambia katika wasia wa leo, ridhika na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekugawanyia wewe. Takun aghna nnasi, utakuwa ni mkwasi wa watu, manake ni tajiri wa watu. Hakuna kitu kibaya ndugu zanguni kama jicho kumwangalia ndugu yako amepata kitu fulani, wewe ati kawa hujapata ukakasirika ukamwapiza ndugu yako paino kamlani. Sasa wasia wa Mtume, ridhika na alokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine watu wana magari, wewe huna gari, ridhika kwamba wewe huna gari. Wengine watu wana mashamba na majumba, wewe huna, ridhika kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekugawanyia. Hapa kuna wasia mkubwa wa Abdullahi wa Alhabib Abdullahi bin Alawi Alhaddad Qutb al-Irshad, akwambia kwa Kihadhrami, akwambia walganaa, yani walqanaa raha watamu junun. Ukiwa na qanaa wallahi ni raha sana. Waweza kwenda nyumba mzuri, lakini wewe hufadhilishi nyumba mzuri kuliko kile kibanda chako. Ukamkuta mtu ana nguo mzuri, lakini wewe waridhika na ile nguo yako ile ile ambayo kama tambara, lakini ya kustiri. Walqanaa raha, ukiwa na qanaa wallahi utakuwa na raha kubwa sana. Watamu junun, na tamani wazimu. Sasa Mungu amempa ule, utafanyaje mpaka na wewe Mwenyezi Mungu akupe? Ikiwa Mwenyezi Mungu hakukujalia, basi tuibidisheni tuwe na qanaa. Kisha Alhabibu Abdullah bin Alawi Alhaddad akaendelea mbele katika kasida yake huko akatwambia, alladhi lighairi, ile ambacho kwamba si chako, la yasil ilaik, hakiwezi kukusikilia wewe. Mwenyezi Mungu amempa ule, amempa kwa haki yake, wewe bado hajakupa kamili. Walladhi gusimlak, na ile ambalo kwamba wewe umegawanyiwa, basi hasilun ladaik, itakusikilia hata kama uko wapi, kwa Mwenyezi Mungu amekujalia. Ndio hapa kuna kisa cha Thalaba. Thalaba aliwaona watu wameshatajirika, wamenufaika, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na mimi nataka nipate, nataka nipate. Ikawa bado humwendea Mtume, Mtume humwambia bado, humwendea Mtume, Mtume humwambia bado, mpaka sasa haya basi, na wewe ya Rabbi, naye mpe huyu. Kupewa kwake ule, akapata mambuzi, akapata mangamia. Alipokwenda kuambiwa kutoa zaka, akahumtukana Mtume, yeye ataketi Mtume tu huko ndani ya msikiti, mimi huku husumbuka kwa kuwalea haya hawani, nyinyi mwataka zaka. Kwa ule ukorofi wakaanza kufia wale wanyama, wakafia. Ati akakumbuka sasa kwamba kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka zaka. Mtume alipompelekea akakataa. Akaja wakati Saidina Abubakar, Mtume Saidina Abubakar akakataa. Ikaja kwa Saidina Umar, Umar akakataa. Ikaja kwa Saidina Uthman kuzileta zile zaka akakataa. Huyu bwana alikufa kafiri, waliyadhu billahi min dhalik. Basi Mwenyezi Mungu na sisi atatupa tusiwe na tamaa kutaka zile za watu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.